Usitishe watu hapa wanaokuja kwenye maonyesho. Waambieni ukweli, serikali ya awamu ya sita imesimamia ukopeshaji katika kilimo haizidi 9%. Sasa wewe anayekopesha 18 nani?
Sawa mheshimiwa, taasisi ya PASS ipo kufanya
Nitajie moja, maana wewe ndio coordinator wa hii mikopo. Nitajie moja anayekopesha kwa 18%, nishughulike naye sasa hivi.
Sawa mheshimiwa.
Yupo benki anayekopesha kwa 18% kilimo?
Mheshimiwa, kilimo tunajumuisha mpaka wafanyabiashara. Kwa hiyo sasa kama yule analima primary,
Hata mfanyabiashara wa kilimo anayelangua mpunga, anayejenga warehouse, 9%. Tumemkuta mmoja pale sasa hivi naye 9%. Umetaja wewe mpaka 18. Nataka kujua huyu anayekopesha kwa kilimo 18% nani?
Kuna wale wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wale wanaingia kwenye
Si uniambie mmoja tu, benki gani inakopesha. Kisha kuja kuambia watu hapa kwamba mikopo ya kilimo tunakopesha mpaka 18% ni kama unatushushia, unatufanya sisi unatusuta kwamba tunasema uongo. Kwa sababu tunajua mifuko yote hii na pesa zote, ukienda NMB, CRDB, benki kubwa Tanzania wale wote wanakopesha kwa 9%.
Samahani mheshimiwa, uko sahihi mheshimiwa,
ADB ni 9%. Sasa wewe useme 18% kwa sababu hutoki benki.
sahihi
Sisi sera yetu tunakopesha, mabenki haya yanakopesha kwa 9% kilimo na uvuvi na mifugo 9%.
nimekuelewa.
Sawa?
Sahihi mheshimiwa, tunakopesha kwa
Sema vizuri. Mdomo wako unatisha, ukitisha hawakopi. Na sisi tunataka wakope ili waondoe umaskini.
sahihi mheshimiwa, tunajitahidi kuongea na mabenki ambao ndio
Au vipi mama? Haya. Wewe?
hawa ni
Mimi naitwa Upendo Chepe Msamba. Mimi ni mnufaika wa PASS Trust kwa sababu wao wamesaidia kutupa udhamini katika taasisi yao.
Na nyie mnakunywa hizi? Kunyweni basi tuone.
Ninaomba nipongeze serikali ya Mama Samia. Mimi mwanamke natamani kulia kwa makuu wanayotutendea, kwa sababu mpaka dakika hii mimi nilikuwa ni wa chini kabisa, lakini sasa hivi kupitia udhamini wa PASS pamoja na serikali ya Mama Samia, baba tupelekee salamu sisi wa chini, ametukomboa. Sasa hivi tunalipa kwa miezi 24 mkopo, sio 12 tena. Jamani, mama huyo aendelee kuishi, tuendelee kuomba sisi wa chini huku.
Na 9%. Mungu akubariki.
Na PASS pia wamekuwa ni msaada sana kwetu.
Ndio.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Sina zawadi ya kumpa, ili salamu naomba ufikishe.
Najua pasi wanafanya siku nyingi.
Asante.
Tuko Dodoma.
Unatengeneza Dodoma? Wewe unakunywaga hivi?
Na sisi ni wanufaika wa PASS, wametukopesha.